Sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tutaelezea jinsi gani bamia linavyoongeza nguvu katika tendo la ndoa kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Chakula hichi watu wengi ukitumia kuingiza kwenye mchuzi bila ya kujua faida zake tofauti. Bamia ina faida nyingi. Kwanza tujue vitu ambavyo vinapatikana katika bamia. Kwanza katika bamia kunapatikana vitamin B na vitamin C pamoja na vitamin A, na tukiangalia upande wa mineral tunapatikana potassium, calcium na pia inapatikana folic acid. Vitu hivi unapokula ndani ya bamia huingiza afya kubwa ya kuimarisha nguvu ya kiume au nguvu ya uimara katika tendo lake la ndoa. Hii kwa nini unapokula bamia inasababisha mafuta ambayo yaliyokuwemo ndani ya mwili yanayayuka, tunaita cholesterol. Kwa hivyo haya mafuta ya aina ya cholesterol yanapoyayuka, mwenendo wa damu unakuwa wa kasi, na ndio maana unajiona unachukua muda mrefu katika tendo la ndoa. Na pia tukiangalia upande mwingine, kawaida mtu anapofanya mara nyingi kwa mwanamke au mwanamume tendo la ndoa hujitokeza viungo vinakuwa vinadata mara kwa mara. Hii inatokana unapofanya tendo la ndoa ipelekea yale mafuta ambayo yamo ndani ya viungo yanakuwa yanapungua. Kwa hivyo endapo ukiwa umekula mabamia kwa wingi, itasababisha ule tunaita madhi, majimaji yatoke kwa wingi na viungo kujihisi uimara na kuwa na afya nzuri. Kwa hivyo unapokula mabamia kwa wingi itapelekea ukae muda mrefu katika tendo la ndoa, kutokana kwanza yanatoka tunaita ile fluid, yanatoka kabla ya mbegu za uzazi. Na pia tukiangalia haya mabamia yana faida nyingine, kung'arisha uso, na pia faida nyingine maumivu ya ovyo ya viungo yanakuwa yanaondoka kwa watu wazima na vijana. Na pia inasababisha virutubisho kwa ubongo kuepukana na maradhi tofauti, na pia maradhi mengine ya sukari yanakuwa yanapungua. Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Wiki ijayo tutatoa jinsi gani unaweza ukayachemsha mabamia yako na jinsi gani unaweza ukatumia ili kuimarisha afya yako iwe nzuri. Asante, usisahau kulike na kucomment.